Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Neno la Bwana leo linatueleza kwamba Mwenyezi Mungu anaupenda ulimwengu. Yeye ndiye aliyeumba ulimwengu kwa nguvu ya neno lake, akapanga majira yote na nyakati. Ndiye aliyeumba mito na vijito vyote. Dunia inapendeza kwa sababu yake. Tunamuomba azidi kuulinda ulimwengu wote, ndugu zangu. Changamoto iliyopo ni mwanadamu kuharibu uumbaji, na kwa ujanja ujanja wake amejikuta akiharibu uumbaji wa Mungu. Anaingiza vitu visivyokuwa katika mpango wa Mungu. Anataka alete hata ndoa za jinsia moja, anataka kuingiza hata matunda yanayozalishwa na kemikali na kupata ukubwa wa ajabu. Anacheza na uumbaji na kuzalisha vitu vya haraka haraka, kuku haraka haraka, lakini vyote hivi vinatuletea pengine matatizo ulimwenguni. Baadhi ya wanaume wamejikuta wakiota pengine hata maziwa, matiti, kutokana na kemikali zinazozalishwa na huyu mwanadamu aliyeingilia uumbaji wa Mungu. Anadiriki hata kutengeneza mvua. Haya yote ni uchu tu wa mwanadamu kutaka kupata mali nyingi bila kujali afya ya wengine. Ndugu zangu, uumbaji wa Mungu tunauharibu. Muombe Mungu atufundishe kuutunza ulimwengu wake. Pia tumuombe atazame zile sehemu zinazotawaliwa na ukame na uchafu, aziangalie kwa namna ya kipekee. Katika Injili yetu, ndugu zangu wapendwa, Yesu anawaponya wagonjwa mbalimbali. Injili leo inatuambia kwamba ni wale tu waliomgusa waliweza kuponywa. Hivyo tukitaka uponyaji toka kwa Yesu, lazima tufanye jitihada, lazima tunyanyuke na kumgusa Yesu. Tusilale tukitegemea kuna atakayemgusa Yesu kwa niaba yetu. Ndugu zangu, kuna watu wanatuombea, ni sawa, lakini tujue kwamba tunapoamua kuamka na kwenda kusali tunafanya jambo kubwa zaidi. Na wewe ndio unayejua maumivu yako, wewe ndio unayejua nini unachopitia. Kwa hiyo amka, nenda ukaguse vazi la Yesu. Tunyanyuke sisi wenyewe na kumgusa Yesu. Hata ukija kanisani yabidi kunyanyuka sisi kama sisi na kumgusa Yesu. Usitegemee kwamba kuna atakayemgusa kwa ajili yako. Kila mtu anakuja na shida yake, hivyo lazima nimguse kwa namna ya pekee. Ndugu zangu, nikutane naye kwa namna ya pekee. Usilale na kusema mama au baba au rafiki yangu anasali kwa niaba yangu. Nyanyuka, nenda kasali. Nyanyuka, nenda kakae karibu na Yesu. Nakutakia siku njema. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naendelea kukukumbusha kwamba shajara za Asali Mubashara bado zipo. Karibu ujipatie nakala yako. Siku njema.